Jeshi la Polisi mkoa wa Tarime Rorya inawashikilia watu watatu raia wa Kenya kwa kosa la kujeruhi ambao ni wa kwanza anaitwa mwanamke anaitwa Anna Njeri Wanja au Priska Mwita Cheswaki, ana miaka 28, mfanya biashara, mkazi wa Hispania, Kenya. Mwingine anaitwa Daniel Henry Wanchiri, miaka 25, mkulima naye mkazi wa Hispania. Na watatu anaitwa Michael Malandi Omiri, miaka 19, mkulima naye mkazi wa Hispania, Kenya. Ambapo jana katika mtaa wa Msati, kata ya Nkende, tarafa ya Inchage, wilaya ya Tarime, mkoa huu, walimjeruhi kwa kumkata kiganja Inspector James Mnuye, miaka 46, naye ambaye ni raia wa Kenya na askari wa jeshi la polisi Kenya na mkazi wa Tana River, alijeruhiwa kwa kukata mkono wa kulia na kusababisha ulemavu wa kudumu. Kiganja kimetoka kabisa, wanamkata kiganja kimetoka chini. Hao wote raia wa Kenya ni kama waliingia Tanzania, eneo lile ni mpakani na kwetu, hatujui waliingia kwa sababu gani, lakini kwa sababu mipaka ni jirani labda. Sasa aliviziwa na hao watu watatu majira ya jioni hayo ndio akamshambulia kwa kumkata huu mkono ukatoka chini kabisa. Watuhumiwa hao wamekamatwa, wanahojiwa, lakini chanzo kabisa cha mauaji hayo tunachunguza. Lakini taarifa za awali kwamba ni kama wivu wa mapenzi, sababu huyu mshtakiwa Anna Njeri Wanja au Prisca Mwita Uswagi, taarifa za awali ambazo huyu mtuhumiwa ametuambia au inspector kwamba alikuwa ni hawala yake. Sasa hatujui kitu gani kilichopelekea mpaka tukio liendelee. Na huyu majeruhi amelazwa kwenye hospitali ya wilaya Tarime kwa matibabu. Hali yake inaendelea vizuri, lakini bado hajapata fahamu sawa sawa. Kwa nadhani tunaomba Mungu akipata fahamu tutajua kitu gani kilichopelekea tukio hili kutokea. Na hatujajua sababu gani zilizofanya hawa raia wa Kenya kuingia nchini na kufanya kitu kama hicho, kufanya mwenzao raia bado. Lakini tukio la pili la kujeruhi vile vile, tunamtafuta mtu mmoja ambaye anaitwa kuna tukio limetokea jana, tunamtafuta jeshi la polisi, tunamtafuta mtu anaitwa Jekai Chacha, ana umri kati ya miaka 23 30, mkazi wa kijiji cha Soroneta, kata ya Nyarero, tarafa ya Nchage, wilaya Tarime. Huyu anatuhumiwa kumjeruhi mtu aitwaye Yoba Nyamuhanga, miaka 23, mkulima na mkazi wa kijiji cha Soroneta, ambaye alijeruhiwa kwa kukata panga kichwani na shingoni na upande wa kulia na kusababisha majeraha makubwa sana. Mtuhumiwa huyu victim amelazwa hospitali ya wilaya Tarime, hali yake ni mbaya sana. Chanzo cha mauaji ni kwamba huyu victim alikuwa anaoga mtoni kwenye mto unaitwa Soroneta. Sasa alioga pale akawa amejipaka mapovu kichwani na usoni. Sasa huyu mtuhumiwa aliulizia kwa nyuma ndio akaweza kumjeruhi na kukimbia. Kwa tunaendelea kumtafuta.